And the winner of Miss Kinondoni 2024 ni nani? And the winner of Miss Kinondoni 2024 is Gifty. Gift Maureen, Miss Kinondoni 2024.
Unadhani ni kitu gani ambacho special zaidi ambacho umekuwa nacho kuwazidi wengine?
Kwanza kabisa wote ni washindi, ila lazima atokee mshindi mmoja, and judges wenyewe wameona I qualify for this position kwa kila kitu, so I'm very happy. Kwanza maana uliniuliza najisikiaje, najisikia vizuri sana kwa kwenye hii position.
Okay.
Yes.
Sawa.
Okay, sawa. Najua kuna plani kubwa nyingi sana ambazo labda pengine ulikuwa unatamani ikiwa Miss Kinondoni 2024 ulikuwa umeplani kuzifanya. So far una plani gani kupitia taji ambalo pia unaenda kulipeperusha kupitia Miss Kinondoni?
Kwanza kabisa nina mradi kazi wangu ambao tunaita Beauty with Purpose, ambayo inahusiana na children with disabilities, kuwasaidia waweze kupata quality education, waweze kupata elimu bora. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza na wilaya ya Kinondoni, kuna shule inaitwa Sinza Maalum, nilikuwa nataka kufanya mradi kazi wangu pale na shule mbalimbali. I want to go all over Tanzania kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo hiyo ndo my first plan, to use this platform kusaidia jamii kwa kupitia hawa watoto.
Okay, sawa.
Kwa kweli mpaka unapokuja kwenye mashindano unakuwa umejiandaa kushinda. Sitegemei kama kuna mtu anakuwa anakuja kwa ajili ya kushindwa. So I was ready, lakini pia nilikuwa nervous kwa sababu wote hawa ni warembo, wote wameonyesha miradi kazi yao. So yeah, I wasn't expecting it, but I was expecting it at the same time.
Wakati mpo sijui kambini tuite au nini, kati ya hawa ambao namba 2, namba 3 na namba 4, kuna kati yao ambao ulikuwa unamuhofia sana ukiangalia performance yake na kila kitu ambacho mlikuwa mnakifanya kambini na kwenye practice kwa ujumla?
Kwa kweli sikuwa naangalia mtu. Mainly nilikuwa na focus mwenyewe kwenye mazoezi yangu, kujiandaa vizuri. Sikuwa namwangalia mtu kama mpinzani, bali tu kama ni marafiki ambao tumekutana kwenye shindano, tunashindana. Sijawahi kuchukulia mtu yoyote kama ni mpinzani wangu.
Okay, sawa. Kidogo kwa dada yetu hapa, mtoto wa mshindi namba, maneno yalikuwa ni mengi sana mtandaoni.
Shida namba 2 huyo.
Wapo ambao walikuwa wanasema kwamba pengine title ya marehemu mzee wake na nini. Maneno yalikuwa ni mengi. Najua sijui kama ulikuwa unafuatilia mitandao ya kijamii by that time upo katika competition mpaka leo tumeweza kufikia kwenye final. Nataka nifahamu maneno na kila kitu kilichokuwa kinasemwa kilikuwa kinakujenga au kuna namna kilikuwa kinakutia hofu kuona kwamba umebeba mzigo mkubwa, title ambayo umepewa ni kubwa katika competition hii?
Mimi kusema ukweli ni kwamba nilikuwa naona hiyo ni kama kitu ambacho kinanijenga kwa sababu nilitaka kuonyesha watu si kwa, yani, nina uwezo licha ya kwamba nina jina la mzee wangu Ephraim Kibonde. Kwa hiyo Ephraim Kibonde ni jina tu, lakini mimi nina uwezo Hilda kama Hilda.
Okay.
Ndio.
Sawa. Pengine katika maisha ya huko nyuma, rest in peace mzee wetu, alikuwa anakuona au ulishawahi kuonesha dalili za kutamani kuja kushiriki katika mashindano ya urembo kama hivi sasa?
Mimi kwa kweli nilikuwa napendaga sana mashindano ya urembo nikiwa toka mdogo sana, na hata wazazi wangu walikuwa wanajua hicho kitu. Lakini nyakati zote nilikuwa natamani niende, lakini nakuwa na sita sita, lakini nikaona sasa hivi ni wakati sahihi.